Hello guys, how are you? I hope mko poa. Sina microphone lakini niko na sauti. Mungu alinipatia sauti kubwa. Mtanisikia tu. I'm planning to buy a mic, so don't worry guys, you're going to just hear me what I'm going to say. So guys, I'm going to mix our Swahili and English. That is our national language. So guys, yesterday was 14th of February 2025, a day whereby people believe that it's a Valentine's Day. So guys, I'm going to pin a video here to explain to you what exactly is Valentine's Day. You know, many people celebrate this day with their beloved ones and they really don't know the meaning of it. So guys, I'm very happy for all my subscribers, those people who are coming back to watch our videos. Nashukuru sana. Mungu awabariki sana na watende mema. Mimi nitazidi tu kuwaombea because you are a family. You are a family into this channel. You support me, and if you support me, I feel so bad. You motivate me to do more videos. So guys, asanteni sana. Mungu awabariki. Kama una watch video na huja subscribe, kindly go subscribe. Click that red button ya subscription, alafu click the bell so that when I upload a video, hey, you are notified. Hey, wacha tuingie katika ngumzo. Jana watu walisherekea, wakasherekea kwa njia tofauti hapa nchini Kenya na dunia nzima. Wengine akazawadi wengine, chochote kile ulizawadiwa, shukuru Mungu. But I just wanna pin a video here to explain to you what exactly is Valentine's Day. Wengi wanaweza kuwa wanasherehekea hii siku na haitambui kabisa. So guys, just sit back, relax and let's watch the video. So many people celebrated in different ways, like celebs, Diana Bahati, Milly wa Jesus, Obinadella, Ali Treat Shosho Wachira, Mama Francie, and many, many, many others that I've not mentioned. They celebrated in different ways. Kuna wale hawakuweza kucelebrate, but you will understand when you watch the video, guys. So mi nawapenda sana, nashukuru. Mimi nilikuwa tu kwa nyumba, I was doing my errands. So for me, Valentine's Day, I don't value it so much. I just value God. I know God is the one who loves me much more than anything. And there's those people who value Valentine's Day, you treat your people. But Valentine's Day, for those who value it and they think it's a lover's day, you treat your fellow man or woman in a special way, it's okay. But I believe each day is a special day for each and everyone in our family, husband and wife, children and parents, so your neighbor, yeah. So treat everybody equal the same day. Don't just value mistaken this day, 14th of February, for loving one another. But love is there always and it will never end. Yeah. Anyway, let us go to the video.
They have a hidden dark meaning. Now you know.
Guys, mambo ilichemuka jana. Watu wakapiga luku luku kwa. Ngoja kwanza nifungue laptop hapa. Mambo ilichemuka. Mambo ilichemuka. Acha nifungue laptop. Tunataka kuona mambo na tunataka kuona vile watu walisherekea na vile walizungumza kwa mtandao. Guys, wacha tuone venye watu walizungumza, walitoa maoni gani kwa kila mtu ambaye alikuwa anasherekea. Watu walikuwa na maoni gani? Oh God, it's not opening, why? Guys, wacha laptop iendelee. So, tukaona Diana na bwanake, Diana Bahati na Kevin Bahati bwanake, mwanamuziki, Diana B, the lady, the queen, in the paradise. Diana Bahati aliangukia, sijui sisi hatuna nyota ama nyota zetu zikaja, ama watu huomba vipi? Watu huomba aje? Yani Diana amepromisiwa 7 days of gifts hii mwezi. Na mimi hapa hata moja, hata jana hata mtu akunipeleka out hata kuniambia I love you, happy Valentine's. No, sikuona. Am I not beautiful? Kwani mimi nilizaliwa aje? Nilizaliwa aje guys? My God, kuna mtu mwenye ako hapo nje ya kucelebrate kama mimi ama, lakini I thank God. Mungu ananipenda. Mimi nashukuru Mungu kila siku. Mungu kama ananipenda mimi, hata kama mtu mwingine anipendi, mimi sina shida. Unaona guys? Computer, laptop inaendelea kufunguka. Laptop inaendelea kufunguka. Hii screen yangu ina bow. Laptop inaendelea kufunguka guys. Alafu tuone mafans walisherehekea vipi Valentine's Day, the way they believe in it, what they want, they like about it, the day, how you believe in it, what you did, what they did. For me, I did not do anything. I was just at home doing my errands. So maybe I was just watching them because I do understand. Mimi, my Valentine is every day with my God. I don't envy anyone, but I feel that it's good to be loved. Yeah, it's good to do special things to your loved one, but not on 14th February. You do it daily, daily. Love your man daily, love your girlfriend daily. Always keep your man in your heart. Sio kila siku kunidanganya ati 24, I'm giving you a. I know many were heartbroken. Many were heartbroken, many were happy, many they thought they have the people they have, but you are there not in their hearts. Hey! Mambo ilichemuka. Wacha tuone hapa mambo ilikuwa vepe, vepe. Vepe, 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 vepe. Sasa acha tuone mambo ilikuwa vipi, maoni ya watu. Kwanza tunaanza na Diana Bahati. Alipewa milioni 8 cash na zingine ngapi? 5 cash, 3 ikasukuma kwa simu. Sasa ikakuwa milioni 8. Milioni 8. Sasa hiyo mimi hata M-Pesa sina hata kitu, niko sijui na 2 bob. Haki yenyewe people are not the same. We. Ni kubaya, ni kurongo. Ni kubebia. Acha niwaambie, haki ya Mungu isitoke na nyimbo, juu sitaki itoke na nyimbo. I'll just put the mic hii nini chini, the volume down. Nataka kusoma tu nini peke yake. Sitaki nyimbo itoke na copyright strike. Acha niweke chini. So nataka kuona watu walikuwa wanasema ni. Tunaanza na Diana Bahati. Diana B na Bahati wake. Diana B na Bahati wake. Hebu tusikie watu walitoa maoni gani kwa hiyo venye Diana alipewa mamilioni ya pesa. Hebu tuone walisema nini. Tuone walisema nini, si ndio guys? Tuone watu walisema nini.
Tuone watu walisema nini. Guys, Diana Bahati. Diana Bahati. Watu walisema nini kwa hii mambo ya kupewa madongera mado? Kweli ni Diana Mado. Diana Bahati ndio huyu hapa. Guys, ngojeni kidogo nakuja. Guys, sasa hapa kuna maoni tofauti wakati wenye Diana Bahati alikuwa anapatia Diana 8 million. Wadau, watu walitoa comments different. I'll read some of them. Esther Ogake anasema, my fellow crocodiles, let's gather and enter into the river. Kuna mwingine anaitwa Gloria Mwandizi anasema, kwa wale tuko na mengi ya kusema lakini tumeamua kunyamaza, wacha neema ya Mungu itoshe. Kuna mwingine anasema, tuliokuja kushangaa duniani tupatane kwa tent ya back. Ndio hizi guys, ndio hizi nini, ndio hizi zina nini, zinarana hapa. Ndio hizi guys, sijui kama mtaweza, hebu niweke screen kubwa. Ndio hii, ndio hii, ndio hii. So anasema, mwingine anasema aje? Hey. Mwingine anasema hapa, Hazel Kerry anasema wenye tujaambiwa hata happy Valentine ya mdomo, hata msijali, hizi ni vitu za dunia na dunia iko karibu kuisha. Tutapata maisha mazuri Sayun. Kuna mwingine anasema, Lord, if I am a fridge, take me to Anabenta's house. Those are the comments when Diana Bahati was being given 8 million Kenya shillings during the Valentine's Day, just yesterday. Let us continue. You will love my fellow baobab trees. My fellow baobab trees, let's gather here and make a big forest. Baobab trees, let's gather here and make a big forest. Okay, mwingine anasema Paul San anasema true love is not found on February 14th. It is found in John 3:16. Didn't I tell you? I'm going to pin a video, you see. And then mwingine anasema if I am a wig, take me to Charlene Ruto's head. I don't know what's happening with Charlene Ruto's wig. Fans. Fans are so funny, guys. I become so happy when I read these comments. I laugh alone. I'm not the one who said. This is you people celebrating Valentine's Day and your comments. 8 million and I am here since morning. Nobody has bothered me. Is the God you serve not the same one I serve, surely? Or your beautiful beauty talks more than mine. And I don't do make up. And I am such pretty. What? God, remember me. Huyu ni Jacinta Mathuku. Alafu mwingine anasema Fei Mtile anasema hata mseme nini, mapenzi za mapesa kuna vile zinaendana. Amesema hata mseme nini, mapenzi na pesa kuna vile zinaendana. That's the comment. Haya, Ruben Musava anasema kuna watu tulikuja duniani kukalisha wengine wasiboeke wakikula pesa yao. Mwingine anasema 8 million on Valentine's. We need to form a prayer group. This is beautiful. Congratulations to you both. Love is sweet when you are with the right person. Very good. Even if you don't have money, you have the little you have and then you're contented with it. It doesn't matter even if you have much money. Hiyo pesa ikiisha depends how. Sijui kama pesa ikiisha mtaendelea kuwa na hii mapenzi moto moto ama pesa ndio ina motivate your love. I don't know. That's just a question. You can comment. The Bible says when the right time comes, I, the Lord, will make it happen. Me too, I say that because there is no one who said to me, "Happy Valentine's." But I believe my God in heaven loves me. Oh, let's continue with the comments. We have so many comments here. Hey, kuna huyu mwenye aliandika kubwa, anaitwa Magunga Min Daril. You come home to find your daughter was sent away from school. Landlord amekupea notice. You can't talk to your family members because they all look up to you as their breadwinners. So you ignore them. And maybe they don't even get that you don't even have anything to feed on. Life is really unfair. Nipewe 250K nimalize kesi yangu kotini so I can figure out the rest. Diana, how much can you offer? And I will work for you. Okay. But there's so many people who are suffering outside here. Hata kupata tu maji ya kunywa inanunuliwa na hawana hata pesa, sabuni ya kufua nguo. Anyway, life. Life, sijawahi elewa hii kitu inaitwa life. But what I can advise my fellow Kenyans, my fellow YouTubers, my fellow anyone who is watching this video, usilie na usikuwe na tamaa na vitu za jirani yako. Manake unaweza kuwa unatamani sana vitu zao, jirani yako vile anapata mali, ako na magari, ako na kila kitu, lakini umemshinda kwa njia nyingine. Uhai uko nao, unapendwa na Mungu, unafanya vitu zako, ile kidogo uko nayo unafurahia, na kuna wale wako nazo wanaonyeshana huku nje, lakini ndani kilio ndio imezidi ndani ya moyo na wasiwasi. Kwa hivyo ridhika na ile Mungu amekupea kidogo. Work hard, God. Ile kidogo uko nayo Mungu ataiweka nguvu na utaenda kubarikiwa. Usione nimebarikiwa sana, niko na magari, unatamani. Just work hard na Mungu atakubariki. Ile kidogo Mungu akubariki nayo, furahia nayo. Kunywa maji ukiwa na raha, kuliko wengi wanasema ati heri nilie kwa Prado kuliko kulia kwa baiskeli. Lakini guys, pray to God, usilale njaa, upate basic things. Usilale njaa, upate mavazi na chakula. Hizo la zingine ni luxurious things. God na good health. Au ni aje? Comment. Hi, let us continue with the comments. What during Diana's gifts? That was the first gift. We have other 7 days for gifts, remember? So God, have I ever shouted at you when I am praying? Huyo ni Anna Ndunge anasema hivyo. Alafu anaitwa Electine Bencha anasema, "Ah Lord, if I am some comments I cannot do them. My mouth cannot even allow to utter some words." Okay? Peace. Mwinamo anasema, kindly let's love our husbands, boyfriends, fiancé and appreciate the little things they do for us. Pressure ya social media ni noma. Pressure ya social media ni noma. Inavunjia watu maboma. Inakosesha wengi amani. Mungu naomba utuonee huruma. Eh? Wengi sahii wamekuwa na pressure, wakiona Diana anazawadiwa hivyo, mwingine anaenda ananuna kwa nyumba, bwana anakuja anapata umenuna, anakuweka ngumi, pwa! Unanunia nani? Mimi hapa no, live your own life. Achana na pressure ya social media, my friend. Guardian Angel aliwaimbia, kama mnasikianga msikie. Kuna mwingine hapa amesema, "Justice, justice. My fellow Kenyans, live according to your standards and don't let online pressure ruin your relationship or your precious marriage. These you see online and reality things are different. Just appreciate for the small flower that you got from your lover. That post alone that they created with you, photo tagged, is everything you deserve for the time being. Love is not seen in big gifts or big achievement, but in real appreciation. If you didn't get a gift but got a message wishing you a happy Valentine's, then that's love.
Celebrate it and be contented with that. That's how God will entrust you with higher levels of love life. Praise God. Amen. Huyu ashamaliza. Hata sisomi kwa nini ingine. Sisomi comment ingine. Mungu akubariki sana Justice, Justice. God bless you so much. Na kupenda bure. Usikuwe na pressure ya social media. Ile kitu tuko nayo kidogo. Hata kama alikuletea ka chocolate, furahia ndani ya Yesu. Hata kama alikuletea kanguo kamtumba ka red, furahia ndani ya Yesu. Usikuwe na tamaa, usikuwe na tamaa. Zingine hujui zinatoka wapi. Yeah, moving away from that, let's see what Kabi wa Jesus did to the wife. Bibi yake ambaye alijifungua tu juzi. Hebu tuone vile alionyesha bibi yake mapenzi moro moro. Hai, alimletea Valentine's Day up to the house, kwa nyumba ndani. Alionyesha hiyo upendo kwa njia hiyo. Akaleta kama uko na uwezo, you can do it. Genuine love. You can, unaweza fanyia your loved one whatever you want. Unaweza mfanyia chochote, unaweza muinua, unaweza mfanyia nini kama uko na uwezo. Lakini kama hauna uwezo, usitamani za wenyewe. Kabi wa Jesus aliletea Milly wa Jesus Valentine's hadi nyumbani, kwa sababu Milly wa Jesus hangeweza kutoka nje, kwa sababu tuna understand hako na mtoto mchanga bado. Alipata zawadi ya a joy of bando juzi tu. Sasa bwanake alikuwa anamu appreciate in a different way. Yeah, guys, let's go to the video.
Oh, my love, in 3, 2, 1.
Oh, fully paid holiday.
Yes.
Oh, thank you. This is so beautiful. Thank you. To where?
So the reason I did not write the destination is because I have 3 for you to choose.
Mm-hmm. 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 Hey, okay.
And the reason I'm choosing these 3 is because of what the season that we are in.
Mm-hmm.
Because nataka to travel immediately umemaliza 3 months, which is next month.
Yeah.
And I want you to choose between Bali,
Mm-hmm.
Thailand, and a very interesting destination, Vietnam.
Which one?
No, you will if you choose Vietnam, you'll understand why it's on the list.
Wow, Vietnam. Wow.
So, manze, happy Valentine's.
Thank you.
And I can't wait to see which destination we go to. Because kila kitu nimekuwa nikifanya najiambia, I don't want to choose everything for you because I want you to have a say.
Yeah.
And as I've said, getting babies is not getting grounded.
Oh, thank you.
So let's travel the world together.
Yay. Oh, thank you so much. Thank you.
Tuonga nguvu, karibuni sana tena. Najua Mungu anawapenda, anawashughulia kila wakati. Ukiwa mzima, shukuru Mungu. Hata kama utakunywa maji, furahia ndani ya Yesu, usikuwe na tamaa. So wacha tuende kwa from Mama Franci, Mami Franci. Unaona ule Mami Franci? Ambaye alikuwa ameolewa na watu wakamkejeli, wakamtusi vile hajaipata mtoto. Aha, God's time is the best. Mama Franci alikuja na furaha, ametuonyesha na bwanake vile Mungu ashambariki, ashapata ujauzito, baraka. Congratulations Mami Franci, I love you so much, and be very careful, don't show your blessings to the social media so much. Ficha tu venye ulikuwa umeficha, ushatuonyesha, tumeona baraka. Wale wote maadui zako wameona Mungu amekubariki, sasa wataanza kucongratulate, na wengine wako na roho mbaya. Chunga sana Mama Franci, Mami Franci, weka tu hivyo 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 mtoto wetu, ficha yeye kabisa. So tushaona, Mungu amekubariki. Adui washaona, wenye walikuwa na kutusi, wenye walikuwa wanaongea nini, sijui nini, ulitusiwa, niliona, nilisikia, lakini God's time is the best. Let's go to the video. Hey, tukiachana na hayo, hey, ujumbe mara moro nawaletea udaku moro moro mushene moro moro. Hey, hey. Mnajua Obida Ndela, Obida Ndela, Obida Ndela, eh? Na shosho ya Chira hii. Obida Ndela alitreat shosho ya Chira siku ya jana, akampeleka spa, akatengenezwa kucha, akatengenezwa nywele, akamnunulia nguo, akamfanyia mapenzi moromoro. For me, mimi naona hiyo ni content. Sidhani kama ama hiyo ni true love ambayo huyo kijana anaonyesha tu, ana show a good example to people how you can treat the old age people who are in need. Mnakumbuka Shosho, kama mna watch video zangu, Shosho alikuwa analia ya kwamba penye walimnunulia nyumba kulikuwa na shida. So watu wakasema vitu mingi nyingi nyingi, wakakuja wakakaa chini wakamsikiza. So Obida Ndela, I think he's trying very much, or kama si content venye anaweza saidia Shosho, Shosho feel at home. Juu Shosho alikuwa analia akisema watu wa TikTok walimwachilia tangu walimnunulia ile nyumba pale, na hakuna security, hata matope mvua ikinyesha watoto wanashindwa kufika nyumbani. So Obida Ndela ndiye alikuwa na hiyo issue, na watu wakaongea mambo mengi sana TikTok, wengi wakaongea nini nini nini, tunaelewa anyway. Oh, so Obida Ndela amechukua jukumu ya kumsaidia Shosho kama mamake, na kama kuna mambo ingine ndani ya unajua familia ya mtandao wanakubandikia hata bibi wanakupatia venye demu wa Facebook na Obina walikuwa wanafanya kazi venye walikuwa wanasema you get married, if you don't get married we will not be together with you, you what. So familia ya social media huwa inakupatia mke, inakupatia girlfriend, hata kama without your notice, by force by fire. So Obida Ndela alitreat Shosho ya Chira vizuri sana, and nilishukuru sana vile anafanya Shosho ila feel at home, and kama hakuna kitu ingine hapo katikati, God bless you Obida Ndela, and let's go to the video.
Haya, mbao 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 mbao. Chunga usigongewe juu ya mbao wewe Nairobi.
Beba mbao ama ugongewe wewe.
Mbao mbao. Ah, tunatia bidii shosho ame.
Na sio mayai wewe.
Shosho lazima ende Kilimani Wachira.
Aende Kilimani wewe.
Shosho lazima ame, tunatia bidii Kilimani.
Tunapeleka shosho Kilimani wewe.
Mbao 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 mbao, mia mia mia.
Mbao, mbao wewe. Mbao, mbao ama ugongewe wewe.
Tunatia bidii shosho ame. Tia bidii. Wewe mbona ubai wewe, shosho anafaa kuhama.
Mbao wewe, mbao bana.
Mia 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 mia.
Mbao. Mbao.
Mbao moja kwa mwaka, mbao ni moja kwa mwaka, mbao ni moja kwa mwaka.
Msimu ndio hii. Ah, wewe toa pesa.
Lazima shosho ameende Kilimani.
Mbao, mbao.
Mbao wewe, mbao wewe, chunga kugongewa Nairobi wewe.
Wewe, mbao, mbao, mbao wewe.
Mbao twende, mbao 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 mbao.
Ukiendaga Kilimani wewe.
Shosho lazima ame, shosho lazima ende wapi?
Ukiendaga Kilimani.
Shosho anaenda wapi?
Kilimani.
Mbao mbao mbao.
Na ni mbao wewe.
Mbao mbao shosho ame.
Ama ugongewe wewe.
Mbao mbao shosho ame.
Sio mlango. Sio.
So hapa tunaona Obinna Dela akiwa na shosho anamtengeneza makucha, preparations for the Valentine. Hata mwenyewe anasema those are preparation for Valentine. Anatengeneza shosho, anauliza shosho, shosho anasikiaje? Shosho anasema asante. Nili mute sound yake kwa sababu kulikuwa na background music, sikuwa nataka YouTube copyright strike. Hapa tunaona Obinna Dela anatoka huko na koti yake, avalishe shosho. Shosho anasema, angalia kwa mfuko wangu pale kuna sweta yangu, si nivalishe koti yako. Obinna anazidi kumwambia hapana, vaa tu kwa sababu ya baridi. This is showing love. Hii ni poa sana na Mungu abariki huyu kijana kwa ku treat this lady in a special way. Ya wengi wataongea lakini he knows what he's doing. Go to the comment section. It makes me so happy. We see how fans reacted on that. So the fans walikuwa wanasema nimechoka kukaa chini please, imebidi nimesimama na sitakaa chini tena, nipange venye huyu shosho ataishi. Haya, wengine wanasema Mungu, Mungu, kama mimi ni mnyama nirudishe kwa msitu. Mwingine anasema ati lakini Obinna. Mwingine anasema ati Obinna Dela, hata mimi ni yatima. Inasemekana Obinna Dela anapenda Obinna Dela, hiyo jina huwa inanishinda. Obinna Dela huwa anapenda kushughulikia mayatima sana. Sasa si babati. Vijana wataona moto huku kwa mtandao. Okay. Fei anasema anatumika vibaya sana, hata heshima ya miaka yake tu hana. Yani anasema Shosho anatumika vibaya, hata hana heshima ya miaka yake. Remember on my video also, Shosho alikuwa ameingia TikTok anafanya sarakasi huko, tap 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 tap. Mambo imechacha, hakuna kazi na hakuna pesa, itabidi mjiajiri. Haya, mwingine anasema mlisema Shosh sahi ako 27 years, si ndio? Mwingine anasema mko na feelings aje po. Who said Valentine's Day ni ya lovers pekee? Kwendeni na huko. Yes. Like I've just told you, Obinna Dela ana treat Shosho vizuri, just the way you can treat your mother, your brother, and then I don't know family ya social media watampatia, watasema huyo ni bibi yake, watatoa maneno. Hey, God forgive me, may I have not said anything. Okay. Mwingine anasema the lost sheep, you need Jesus, you young man. You see, evil mind. You know, I told you others will think evilly. Watafikiria huyo Kijana anataka shosho ama anafanya mapenzi na shosho. Anyway, ni Mungu anajua. And then Millicent Muhonja anasema God bless you Obidan for taking care of the shosho. Yeah. So people think differently. People have negative vibes, others have positive vibes. We fanya mambo yako, nenda zako, let them talk. You see? Obidan, last time I told you nikifanya content hapo msifikirie it's serious, but me I just give you pure vibes. Pure vibes. Subscribe, like, share and comment. Aha. Mimi sidanganyi. Mimi sitapanda kwa ghorofa niseme hii ni nyumba yangu ndio mjue hii ni content. I just give you true content. Haya, kuna mwingine anasema Obidan Dela wajane umeachia nani? I don't know. Huyu shosh hutumiwa vibaya sana. Okay. Siku hizi mnakula hadi wahenga. See? Mumeanza kutu kulia grandmothers. I told you. Hii imezidi. Badala afanyie wazazi wake na Obinna akona dem. You see, people will think they negatively on everything you do, but as long as you know what you do and what you're focused on, don't mind people. As long as you know you have good vibes, everything is good on your side. Usijali kenye watu watasema. Wewe bora unafanya mambo mazuri. I don't think Obidan Dela can go behind and alafu atumike na shosho ama alale na shosho ama to, let me say to have some relationship with shosho. Obidan Dela is a young man na najua pia yeye ako na girlfriend. So this is just a helping hand to shosho because ukiwa na roho ya kusaidia, we ni mtu wa kusaidia. So people will talk, people will say anything, but as long as you know yourself and you know what you're doing, don't forget. Wacha iingililie na hapa itokee na huku, and you know you're focused. Focus yourself and do good things to others. Huh? Sawa. Don't mind what people will say. Sawa? That is it. And then story nyingine, let me give you another story. So guys, when it comes to Rachel Otuoma, we see her going back to the grave where she buried Ezekiel Otuoma and put so many flowers at the grave in a way to show love. Let's clap for Rachel Otuoma and God bless her so much, and Otuoma's soul rest in everlasting peace. So guys, that is it for Valentine's recap, and I hope you've enjoyed watching the video, and you're going to subscribe, like, share and comment. Click on notification, nikiangusha video ingine unakuwa wa kwanza kujua, na tunasonga mbele kama kawaida. Move, watch video until the end. I love you so much. I don't have much. Let's meet on the next video. Bye. Thank you very much for watching our videos. Continue subscribing, supporting our channel, and God bless you so much. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. We meet on the next video. Bye.